Kama ilivyo ada, pale penye jambo hapakosi neno. Huo ni msemo maarufu sana wa lugha ya Kiswahili. Pale wataalamu wakizidi kufanya tafiti za kina juu ya chimbuko la gonjwa la corona, upande wa pili raia wema nao wanazidi kufanya tafiti za kina ambazo zimeanza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kama hujawahi sikia namba 666, basi hiyo inaitwa namba au alama ya mnyama ile ambayo inatarajiwa kutumika katika mihuri ya shetani katika siku zile za worldorder. Wale wasomaji wa maandiko nadhani mnanielewa na hoja hii. Hoja hii imekuja baada ya madai mengi ya upande wa kwanza kuwa kirusi hiki hatari kimetengenezwa maabara kikiwa na lengo maalum la kupunguza idadi ya watu duniani ili wanaobaki waweze kuongezeka vizuri, sio kuongezeka, kuongezeka vizuri. Dhana hiyo imewekwa katika mahesabu rahisi sana, lakini kama bado huja subscribe katika channel yetu, hebu fanya hivyo sasa. Fuatana nami mpaka mwisho. Neno corona lina herufi 6 na ukichukua idadi ya namba za herufi zinazounda neno corona kama zilivyopangwa kialfabeti unapata 66. Yani namaanisha hivi, herufi C kialfabeti ni herufi ya 3, herufi O ni herufi ya 15, R ni ya 18, O ikiwa ni ya 15, N ikiwa ni ya 14 na A ni herufi ya kwanza. Ukijumlisha namba hizo zote, yani 3 kujumlisha 15 kujumlisha 18 kujumlisha 15 kujumlisha 14 kujumlisha 1, unapata jumla ya idadi ikiwa 66. Hivyo ukichukua 6 ya kwanza ile iliyopatikana kwa kuchukua idadi ya herufi zinazounda neno corona ukaunganisha na hii 66 tuliyoipata kwa mahesabu hapo juu, unapata namba 666, yaani 666. Hamna yoyote aliyethibitisha jambo hili kama nilivyotangulia kusema hapo awali kuwa hii ni dhana tu, japokuwa inaweza kuwa na ukweli ndani yake, hatujui. Makala hii nzuri imeandaliwa na Johannes Joseph au Uncle JJ na kusomwa kwenu na Joseph Watsi.
Ni ndani ya Broke JQ Online TV.
Kama bado huja subscribe, press subscribe button then ruhusu notifications and then twende pamoja.